Na jamii mzima ya Uasin Gishu. Asante sana, Mungu awabariki.
Kanisa, familia ya Senator Mandago, governors, MPs na watu wa hii county na pia county 47. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo, mimi naitwa Senator Alexander Mwinyi Mundigi, Senator wa Embu County. Yangu ni kulete pole kwa familia na wale wanaamini mambo ya Mungu. Huwa tunajua sisi tulikuja katika ulimwengu na tutatoka katika ulimwenguni huu. Ile muhimu ni familia Mandago na wale wengine. Mama amekaa hapa, na wakati alizaliwa kuna watu walikuja wengi sana, lakini wameondoka. Kwa hivyo Mandago ni mseme asante kwa Mungu kwa sababu mama amefanya kazi nyingi. Kwa hivyo sisi hatuna la kusema, ni kusema mama aende pole, aende vizuri, ni sisi tutamfuata. Ya pili, mambo mengi yamezungumzwa, mambo ya hapa duniani hii, mambo ya siasa kidogo. Kenya hii kuna wakati wa devolution, kuna rais alichaguliwa akakaa miaka 10, kuna mwingine amechaguliwa akakaa miaka 10, na ule saa hii kwa kipindi ya miaka 10, miaka 3 ametengeneza barabara. Ajenda yetu ni barabara, ni mambo ya maji, ni mambo ya elimu. Kwanza upande ya elimu, walimu hawakuwa wanaajiriwa. Huyu tuko naye saa hii ameajiri walimu 70 na wengine saa hii ataajiri. Vijana wetu hawakuwa na kazi. Mambo mengi amefanya, mambo ya agriculture, kahawa ilikuwa chini, majani ilikuwa chini, maziwa saa iko juu. Kwa hivyo ningeomba hata sisi hii serikali ya William Ruto, ajali mtu alimchagua ama hakumchagua. Sasa tunasikia watu wengine wanasema oh, hapa ningeomba tuombe hii serikali amefanya na atajua vile iwe ni two term, serikali ya counties zinafanya kazi. Asante, mbarikiwe sana. Asante.